Haswa uga wa Afraha ambapo nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Ken Gachuhi. Ken, mambo vipi? Naona leo mnatabasamu baada ya uwanja huu. Ni uwanja wa Afraha huu, uwanja ambao ulikuwa na karabatiwa, ni kana kwamba umetamatika, mambo yanakaa vizuri vizuri. Tueleze bwana, kulikoni huko? Naona nyuma yako kuna majamaa ni kana kwamba wanataka kuanza kukimbia, chunga wasipite na wewe bro. Ken Gachuhi.
Hapa katika uga wa Afraha Stadium hapa Nakuru. Michuano ama mashindano ya riadha iliweza kuanza mapema asubuhi leo hii, ikiwa mara ya kwanza tangu uwanja huu uweze kuanza kufanyiwa ukarabati wa pesa ambazo ni mabilioni ya pesa, na kuna ile maeneo ya riadha ambayo yametengenezwa kwa kima cha shilingi milioni 1 ambayo wanariadha wanafurahia hapa, mkeka ambao haupo kwa viwanja vingine. Na hapa nilipo niko na wale ambao wameweza kutayarisha mashindano haya, waweze kutueleza pengine ni matayarisho kwa michuano ipi kimataifa. Kianza na jina lako.
Basi kwa majina naitwa Kennedy Tanui, mimi ndio competition director hapa na Athletics Kenya na World Athletics. Kwa leo tuko katika harakati za kuandaa wanariadha wetu ambao wanaelekea kule Tokyo mwakani kwa mashindano ya dunia World Championships. Na kwa hii mikakati yote tunaendelea na series yetu ya weekend meets, na hii ni ya nne kwa track and field.
There we go. Heat number 9, 100 meters.
Tulimaliza ya cross country ambayo ilikuwa ni build up kubwa.
There we go. Richard Ogutu.
Kwa sasa tunaendelea na build up tukianza leo na Nakuru ambao ni hits mzuri sana kwa kukimbia katika ule mkeka ambao tunaita tartan, na ni wa kwanza.
Ogutu is there. Stephen Nyango. Jenga is there. So once again, those are the winners of heat number 9 for 100 meters men.
Tutaendelea karibu michuano minne kama hii kwa tartan kama hii.
We still have some amazing races coming up.
Tutaenda Nairobi kisha turudi hapa. Ile changamoto tuko nayo tu ni miundo misingi ambayo ni tunajua yote Kasarani ni iko renovation, tunajua pia Nyayo iko under renovation, na tunatarajia kwamba itakuwa mapema.
As you can see, these are the big boys. They like to use their energy to run the 100 meters. Heat number 9 and number 8 to number 10.
Tunajua kwamba tarehe 31 mwezi wa 5 tutakuwa na Kip Keino Classic kule Nairobi, na kwa hiyo mikakati yote ni kuharakisha kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo sisi tuko tumejiandaa na tunaendelea na mikakati ya kuandaa wetu. Wiki ijayo tutakuwa na trials ya relays kwa wale ambao wataenda World Relays mwezi wa 5 kule Uchina, na pia tumejiandaa vizuri kwa mikakati yote ya riadha.
Shukran sana. Niweze kuongea na daktari hapa, tueleze pengine ujumbe wako ni upi kwa wanariadha ambao watakuwa wakishiriki katika michuano hii.
Ujumbe wangu ni ya kwamba hao wanariadha ambao wanashiriki hapa waweze kushiriki katika michezo ambayo ni clean, wasitumie prohibited substances, walete talent yao, waweze kuangaliwa na waweze kufaulu kulingana na ile talent ambayo Mungu amewapatia.
1, 2, 1, 2. So very quickly, let's settle down for heat number 10, 100 meters.
Na sisi tuko hapa kama Anti-Doping Agency of Kenya, shirika ambalo linaangalia mambo ya utumizi wa dawa ya kusisimua misuli, kuwaelimisha na kuwapatia maelezo kuhusu hiyo maneno, na pia tuko hapa kupima wale ambao wanashiriki katika hii michezo, kuhakikisha ya kwamba ule ambaye anaepuka mshindi, hiyo ushindi ni ya ukweli, ili akipata zawadi apate zawadi ambayo ni ya ukweli na ni yake kamili.
Let's settle down, Chelule, let's settle down for heat number 10. Onyango, lane 1. Kanyago, lane 2. Michael Njuguna, lane 3. Joseph Baraza, lane 4. Lane 5, Stephen Oluoch. Lane 6, Jackson Kurui. Lane 7, Dennis Kipkorir.
Ndio maana tuko hapa.
Asante sana, shukran. Haya ni matayarisho ambayo yamekuwa yakiendelea hapa, na kama ulivyosikia, huu ni uwanja ambao umefunguliwa kwa mara ya kwanza. Uko na mkeka ambao unajulikana kama tartan track ambao hupatikani kwa kila uwanja hapa nchini. Ni uwanja ambao ni umefikia zile viwango vya kimataifa kushiriki, wanariadha kuweza kushiriki hapa ama kujitayarisha kwa michuano ya kimataifa. Na hapa nilipo ni uwanja wa Afraha ambao uliweza kujengwa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia na bado haujafunguliwa rasmi, lakini serikali ya kaunti imeweza kutoa nafasi ili kuhakikisha kwamba wanariadha wako na mahali pazuri pa kujitayarisha kwa michuano ama mashindano yatakayokuwa yakifanyika baadaye katika maeneo tofauti ulimwenguni.
So once again, that's the 100 meters heat number 10. Patricia Jepkirgai, watch is there.
Kwako Jumaa.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari mwenzangu huyo Ken Gachuhi ambaye amekita kambi katika uwanja wa Afraha ambao umepata sura mpya, na ndio maana unaona.